Welcome to this episode of History Makers. On this episode, I'm hanging out with my friend King Kafu the Reformist. This guy is one of the biggest radio presenters in Ghetto FM, Ghetto Radio. He's been there for a time. He co-hosts a show with the great Maji Maji of Gidi Gidi Maji Maji fame, one of our pioneer hip hop pioneers from the D City or Dandora City. King Kafu, karibu sana.
Asante.
4 years in prison.
4 years in prison. Yes.
How was it in prison, bro?
Life ni noma huko ndani, ni maisha ngumu huko. Najua wanasema freedom ni kila kitu.
Yes. Unapiga ni pale ni neti.
Sasa pale, Pale ni neti, zangaro, zabe.
Eh? How did you survive?
Unaona kusurvive huko ndani ni upunguze stress. Sahau klabu, sahau wife, anza kusurvive maisha ya huko ndani, kwa sababu huko ukitaka kusonga haraka, fikiria maisha ya nje, utadedi fast, utapigwa na stress hadi udae.
Huko ndani.
Huko ndani ni noma. Unacheza kukula lunch saa 3 ya asubuhi. Breakfast unakunywa 6, supper unakula 3 ama 4. Na unaona chakula yenyewe kama wewe ni mremand, unakula ugali na maji ya sukuma.
Hey.
Supper unakula maragwe na supu ya maragwe na ugali bado. Once in a while mnakula nyama, nyama iko na masiku. Kama on Thursday ndo mnakula nyama. Nyama na mchele. Na mchele yenyewe ni Mungu saidia.
Maji maji.
Unaishi kwa neema ya Bwana.
Nini ilikupeleka ndani ya neti?
Naweza sema ni life na situation. Kwa sababu mi nilianza crime nikiwa mless sana. Yaani tuseme nilianza hustle nikiwa mdogo. Sasa nikakuja nikaanza kupata tudo, nikaanza kwenda Dunda jam session. Jam session sasa ndo nikaenda nikapatana na makru zingine. Watu wengine nikapatana na hao huko. Mahudi tofauti, Dandora, Huruma, Kiamaiko, Korogocho. Hasa hapo sasa ndo tukaanza kugang up sasa. Tukaanza kusnatch machain. Machain town. Hapo kwetu Kariokor Ziwani. Kuna AIC Church hapo, kuna Stareboy Center hapo. Tulikuwa tuna snatch machain, mavibeti hapo. Wakikuja hapo wakikuja kanisa hapo. Na walimu wakikuja lunch.
Mna snatch snatch, eh?
Tuna snatch masimu zao, mavibeti, machain za silver, machain za gold, masaa. Hapo ndo nikajistukia nimeingia kwa crime.
So hakuna huko ujamandi alikushika ama ni polisi ama ni mob?
Naweza sema nilikuja nikakuwa wanted. Nimekuwa wanted kama 5 years. Nimetafutwa sana, sikuwa napatikana. Juu unajua mimi nilikuwa nikiwa kwa crime. Nilikuwa mtu fiti sana, nilikuwa fitness, nilikuwa nakimbia kama swara. Sasa hata mapolisi wakinikuta walikuwa wananionea mbele. Sasa hapo ndo inafanya sikuwa naweza shikwa. But kuna siku tu nimepatikana hapo area za California. Hapo nikapatikana nikiwa na mamira zangu na jibamba. Makarao wakakuja wakanitolea magana hapo na nikabambwa. Tena nikafunguliwa mashtaka.
Walikuwa mtu alikuseti?
I think naweza sema ni msali ni seti. Juu kwa sababu hapo mahali nilikuwa ni place imejificha. Na huwezi jua kaa kuna wasee. Kwa hivyo naweza sema ni msali ni seti. Unajua sisi Wagondi hizo tuna wivu sana. Unaona labda huyu mboka yake iko sawa, huyu ako na kismat, akiingia crime tu ni maripoti ndiye anapiga. Ripoti yani ni ile unapata umeenda mission, mambo inaenda poa yani kismat. Yani wewe uko na, tuseme naweza sema uko na bahati ya kupata hiyo pesa. Yes.
Alafu wanasema, "Ah, huyu lazima tumchomee."
Huyu lazima tumpeane huyu kwanza anakula solo, hataki kutuchanua. Unajua crime pia ilikuwa lazima utumie akili. Juu mimi sikuwa napiga crime moja, mimi nilikuwa napiga crime zote. Niko kwa golden finger huku.
Gani? Kwa golden finger ni gani sasa?
Ni ya vidole, pickpocket. Nilikuwa napiga pickpocketing, snatching na bado naingia ingine inaitwa yellow line.
Yellow line ni gani?
Ni ile ya town usiku sasa.
Usiku?
Usiku pale unaona ikifika masaa 3 hivi mnanyemelea wasee usiku tao mnawateki manyongolo hapo mbaya sana.
Unyongolo.
Na mnawasaksua mkisonga.
Alafu sasa kuna sasa ya ndenga pia.
Ya ndenga ni
Kwa jack magari, kwa jack mapasono, mnaingia kwa klabu mnakula, mnahijack wasee huko.
Ulipiga ya kwa jack gari ama ya kwa jack wase?
Tumepiga kwa hijack gari, hata kuna siku nisha hijack gari nikiwa peke yangu. Nikiwa na gun moja, na nikakula gari nusu.
Wapi?
Sikukula gari yote. Unajua niliingia hivi, sasa niko katikati pale hivyo, karibu na mlango hapo. Nimeshika konkodi pale na abiria kadhaa na nimeshika kibakobako. Sasa nikuambia waeke matenje kwa hiyo bakoba na uko rada. Umeona? Faster faster hapo hivyo. Bump next mimi nikabambuka. Nilikula gari nusu. Juu niliona naweza jiingiza ndani katikati wanifungie.
Wakufungie. Oh. So uliingiaje crime?
Naweza sema niliingia crime juu ya shida. Naweza sema ni juu ya shida. Juu unajua mimi nilipoteza maparo nikiwa mless. Sasa hata education sikukula poa. Sasa kuna kwa na mapresha, hakuna, yani hauna mbele wala nyuma juu sasa unapiga hesabu haujasoma. Umeona? Sasa unapiga tu makazi duni duni, nauza scrap hapo, nauza makopa. Sasa unaona hakuna otherwise. Sasa mimi nikaamua tu sasa wacha tu nikue mgondi. Juu unaona crime na kuuza chuma. Crime unapata do mingi. Na chuma unajua unachoka, crime hauchoki. Crime tu ni kwenda mahali bumburusha na mnaraswa sena mnajitoa.
Mnatoka.
Umeona, ndio ilikuwa riski. Saa zingine mnaweza enda mrudi watu nusu. Mnaweza enda mrudi watu less. Sababu unapata wengine wamebaki, wengine wameshandoa.
Kuna wale crew yako, kuna wale walimadiwa?
Wengi sana.
Eh?
Wengi sana wamededi. Mimi hata kuna siku makarao wamekuja wamenitolea mag mzima ya AK, wakanionyesha ukicheza tutakuweka chini. Unaona mbogi yako tushaiweka down. Ikabidi sasa mimi nikaamua tu sasa. Ni venye nikiwa jela huko. Nikasema tu sasa mimi nikitoka mimi ndachorea. But watu wameanguka wengi sana. Mimi nimeona mabeste wangu wameanguka hadi sasa ikakuwa mpaka kuna wale mpaka mavijana wale wako wale nilikuwa na recruit. Unajua mimi nilikuwa na recruit wase mpaka wabigi. Mpaka mabuda. Juu buda anaona life ile unaishi, anaona unaishi maisha simple. Unapata do yako. Sasa buda anakutoanisha toanisha saa yote. Unamuonesha huyu buda badala nikupatie patie daily sukam nikuingize kwa mbogi. Sasa unapata ule buda anaenda anashutiwa huko ana dedi. Bibi yake analeta lawama. Kijana unapata ni kijana anasoma shule pale, school fees ni noma. Anakwambia school fees ni ngori, muingize round. Inabidi muingize round. Yaani anaingia round anakula kula do, anaingiza tamaa. Unajua mali ya mtu itaki unaleta tamaa. Mimi hata mimi sikuwa na tamaa, ndo maana mimi niliweza sema hiyo ndio Mungu alinisaidia. Ndio niko hai hadi saa hii.
Wana kuingiza tamaa vipi?
Unajua kuna ile mimi nilikuwa tukipata do, kama tukipiga shughuli tupate ganji. Tumeganja na do poa poa. Mimi nilikuwa napotea kama 3 months. Ndio nakuja. Sasa zile do imepungua natoka. Sasa unapata kuna mwingine leo amepiga shughuli, amepiga ganji poa, bado kesho bado kuna shughuli, bado ameenda.
Mtokea.
Unaona hiyo ni tamaa. Na hiyo si yako. Hiyo ni jasho ya mtu unakula.
Unakula.
Sasa mimi hiyo ndo tamaa sikuwa nayo. Mimi nilikuwa nikipata ganji najua niko na rent ya miezi 3 ama miezi 6, niko sawa. Na niko na yangu kukula kula, mimi niko fiti. Mpaka nazima tenje.
So ulipiga shughuli miaka ngapi hivi?
Nilipiga shughuli 15 years.
Uka pickpocket, ukapiga yellow line, ukasnatch.
Nikapick zote.
Ulikuwa na gani yako?
Nilikuwa na gun yangu. Unajua ni ile sasa unapata hiyo gun, mnaweza enda mahali round. Ukienda round hizo area, mnapatana na mbogi ile. Kwa kuwa unapata sana sana unaona mashifta. Mashifta ni wale ni wasio hutembea na mandenga. Sasa unapata mmedunga kama matri hivi, mnaangukia ndenga pale. Ndenga ya kwanza iko inachapa. Firing pin yake ikuwa fiti, lakini ilikuwa inalima nayo.
Oh.
Unaona? So unapata best yako kuna ndenga inalia, yako hailii, lakini inatangaza ufalme.
Inaweza
Mtu anatulia, anatii, mnachukua ganji mnasonga. Sasa hapo ndo mnakuja mnabai ndenga ingine. Hata kama ni ndenga iko na noma.
ndenga iko na noma na ndenga ina noma. Unajuaje hii gani ina noma na gani haina?
Sasa unajuaga kuna msee anakuambiaga, msee akikuuzia unaangalia pia price. Price ya ndenga imefanya noma ni cheaper. Yenye hajafanya noma, ndenga clean Ni expensive.
So how much is clean gun kwa street?
Clean gun unaweza pata kuanzia so 70.
So 100,000.
Hizo zingine zimefanya noma, hata salasa unaangukia mambaula. Juu msee labda nataka tu imuondokee.
Na ile imefanya noma, imeua watu moja, mbili.
Unajua inaweza kuwa, unajua inaweza kuwa hata ijaua, lakini imelia mahali. Unajua once imelia mahali, kale ka cartridge, hiyo namba ndio umezeshea msee. Huyu alifanya ile kisanga ya pale, huyu alifanya ile kisanga ya pale. Hiyo ndio umezeshea msee. But kuna ndenga zingine maganda inabaki ndani.
So hiyo ni clean.
Hiyo ni clean, hiyo ni safi. Hiyo sasa unaona hiyo ndenga, hiyo si ati ni clean. Inaweza kuwa pia sio clean. But madimanga zinabaki ndani ya, haiangushi cartridge.
Ndani.
Hiyo haiangushi, hiyo inabaki ndani, unaenda unatoa toa.
Oh.
Lakini sasa unaona hiyo ni expert.
So ukitaka kununua, for example leo nikitaka kununua denga, how do I go around it? Nikifika mtaa nataka kununua.
Unajua vile unacheza, kuna hiyo mbogi tu. Kuna mbogi tu mnatafutana. Ile tu mnakaa tu chini mnasikizana ni aje. Juu ziko tu.
Sasa tunaweza cleanaje hii guns kwa streets na mtaa?
Ziko tu. Venye tunaweza clinic gun, unaona kama mimi vile mimi na do, mimi ni reformist. Mimi na understand jela na understand nje, na understand huyu youth man.
Una understand nje.
Unajua watu wengi hawa understandigi ama youth. Watu wanasema tu ai huwa mwizi, huwa mwizi. Hiyo hata ukiua mwizi utaua wangapi?
Wengi sana.
Macriminal wana recruit daily. Unaua 5 wanakuja 50. Umeona, ushaonaga movie za Kivietnam? Vile unaonaga wanapigwa wakianguka hivi, unaona wengine wanarauka hivyo sasa.
Wanakuja wengine wanatokea.
Kwa hivyo hatuwezi maliza crime na shoot to kill. Lazima tuimalize hii crime na form. Design lazima tukue, lazima tujue vile tutabonga na vijana, lazima venye tuta interact na vijana. Ndio maana mimi, unajua crime kuna lugha. Kuna lugha ya criminals. Hata makarao kuna lugha yao, slang yao wako na, hata sisi kuna slang yetu tulikuwa nayo siku nikipiga crime.
Wako naye.
Umeona? Hakuna saa unaweza ingia mahali uone mimi hata mi damu yangu hadi saa hii nikiingia mahali ndajua hapa kuna masanse. Damu yangu ina sense. Masanse wako wa?
Wako hapa ndani.
Yaani hata nikikuangalia hivi ndajua ni karao na sitakuwa nimerong. Yaani hivyo mimi nilikaaga hivyo ndio pia mimi nilikuwa na survive sana. Juu nikicheki hivi tukiingia mahali lazima nitupe tupe kucheki rada kwanza, uone hii area iko aje.
Tumetumia.
Kuna mabani ama umeona? Sasa hapo ndo mimi najua hapa ni rada safi. Yaani hiyo mimi nilikaa na hiyo. Naweza sema sijui naweza kuambiaje. Mimi naweza jua na naweza ingia mahali nijue hapa ni noma. Roho yangu ilikuwa inaniambia, na roho yangu ikiniambia leo nisitoke. Majamaa wakienda wanakangwa. Hiyo nimeona hiyo mara mbili.
Eh?
Kuna wengine tumechafua hapo Kariokor hapo hivyo tumehijack kama 3. Ikanuka. Sasa ni ile kuingia ziwa ndani ndani hivi. Hapo ndo nilijuaga kumbe gani ikipigwa na baridi inakwama.
Oh. Aje?
Sikuwa najua.
Eh.
Sasa kuna karao alinitoke akanionyesha ndenga hivi.
Eh. Eh.
Mimi nikainua mkono. But kuinua mkono, mkono karao ana struggle.
Eh.
Umeona? Ana struggle kuchapa, lakini naona na mi teke.
Eh. Kuchapa.
Kutoka tu hivi kapiga ukuta hapo. Sasa mimi nilikuwa nakimbia, mimi mbio nayo hata makarao walikuwa wanajua.
Ai, ai, ai.
Walikuwa nika survive.
Ukasurvive.
Imagine nili survive hiyo noma. Na uzuri hakuna mtu hata mmoja watu
Hiyo ndio noma ulisema sasa nimeacha job, umeacha ama bado ulichapa ingine?
niliendelea. Unajua acha nikwambie, unaona crime?
Eh.
Crime hauwezi piga ukiwa sober.
Eh?
Crime hauwezi beba gun ukiwa sober. Hiyo kitu ni sura mbaya. Kwanza gun ndogo ni sura mbaya sana. Si kama venye AK na G3 venye makarao wago wamezibeba beba hivi kimandazi. Hiyo ndogo yenyewe ni sura mbaya. Hata ukiona tu sanse akitoa ile ndogo hivi yenyewe unaona hapa ni noma.
Eh.
Ndogo inakaa sura mbaya sana. Hata wewe mwenyewe ukiwa nayo unafeeligi he uko na mnyama.
So ukatoka, ukasurvive hiyo ya Kariakoo.
Mimi nimesurvive scene mingi sana. Kuna ingine baka ya Westlands. Watu wakakangwa wawili, mimi nika escape. But hiyo siku nilienda na kiatu haina sole. Niliacha sole kwa tumeenda kwa keja ya msee huko ST.
Mlikuwa mmeenda kupiga shughuli wapi? Eh.
Sasa ile kakanuka huko ndani ikabidi ni kuruka fence. Sasa hiyo fence ina Ina mawaya waya zingine. Sasa hiyo waya jo ilibaki jo na soli ya kiatu. Nilienda bila sole na ni kiatu mbichi umebuy. Unajua mgondi hakunaga mtu smart kama mgondi.
Eh?
Hakunaga mtu smart kama mgondi.
Eh?
Mgondi anaweza vaa hata 200,000 kwa mwili.
Anapiga look.
Anapiga look safi sana, hata huwezi mshuku.
Eh.
Kwa hivyo mtu huwezi jua mgondi mjanja huwezi mmezea.
Alafu? Mm.
Mgondi mjanja huwezi mjua.
Mm.
Wanasemaga hujasikiaga smart boy the yellow paper. Hebu angaliaga watu wa makotkot.
Eh.
Mtu amekuvalia Italian suit.
Eh.
Kiatu ni zile masharpshooter.
Eh.
Ngiri 10, ngiri 15. Huyo utamshuku kweli?
Hawezi.
Rolon amepiga ni ya ngiri mbao. Utamwambia nini ule jamaa?
Kumbe jamani mgondi tu.
Kumbe ni jambazi sugu.
So ukatoka, umetoka kwa noma mingi, ukasurvive. Makao anasema cameraman ati mlikuwa mmehangaisha.
Makao anajua, makao tuliwahangaisha mbaya sana hapo AIC. Hadi pasta mwenyewe, hadi pasta ikabidi anitafute.
Eh. Pastor alikuwa anasemaje?
Pasta tulimkula, pasta alikuwa anaingia kwa gari yake tukamkula hapo kwa mlango. Leta ile sadaka umechangisha.
Eh.
Tukakula pasta simu na do na saa yake hapo na tukasonga.
Eh. Eh.
Pasta kumbe jo anatuonaga tu lakini haongei.
Sasa eh.
Sasa siku ingine akatutafuta tu akakuja akatuita. Akatuambia tukaingizwa kwa church kuombewa.
Eh. Eh.
Lakini bado hata hiyo maombi haikuwaka.
Eh. Mkarudi tu job.
Bado kesho yake bado ripoti ilikuwa ile ile pale kwa kanisa, nimeibiwa. Watu walikuwa wanajitokeza hapo mbele wanasema vile wamemangwa.
Eh.
Tulikuwa tunachafua sana.
So ukatoka ukakaa neti miaka 4.
Nimekaa jela miaka 4.
So ulipoarestiwa hapo Calif,
Yeah.
polisi wakakupeleka ndani, ukapeleka remand.
Nikaenda ndani jo, nilikuwa na ngori mingi bana.
Ngori ilikuwa nini? Walikuhesabia mashtaka gani?
Unajua sasa pale ni robbery stroke tu.
Eh.
Juu pale zile sarakasi tulikuwa tunafanya. Mimi saa zingine hata nikiwa broke, naweza kuwa kwa club hivi naona do yangu imeanza kupungua, mimi ndatoka nje.
Eh.
Hata sitaongea na mtu, ndaenda nitafute mawe mbili.
Eh.
Na nione mahali kuna ganji. Hapo nafanya mambo ingine hapo na nachukua ganji na naenda. Mimi nilikuwa nachafua mbaya. Sikuwa nakubali, unaongeza nipata niko broke hivi hivi.
Mm.
Labda tu nikue tu ile nimetulia tu niseme wacha leo watu wapumue leo. But mimi sikuwa na heart msee.
Mm.
Juu nilikuwa najuaje ufai ku nikaa sasa ATM. Unajua mimi nilikuwa naangalia binadamu, naona kwa barabara naona hizi ni ma ATM zote.
Mm. Eh?
Naangalia simu naona wewe hufai kutumia hii simu.
Eh, unataka inatokesha.
Nataka hiyo simu.
Eh.
Na utanipea hiyo simu.
Eh. Mm.
Umeona? Mimi hakuna tulikuwa nataka kukosa. Juu sana naona raia wako na pesa. Utafanya tu sin kidogo upate ganji.
Mm.
Umeona?
Au kuwa ikeja gari personal?
Personal tumezikula.
Eh.
Personal tumezikula. Kwanza za personal mingi zao unapatana na walevi. Juu unapatana unatoka na msee kwa club nda.
Ndani.
Unamtrace mpaka nje.
Mm.
Juu unaona huyu, unaangalia tu msee unaona huyu ni ganji.
Mm.
Umeona?
Mm.
Na yeye akitoka unamsoma tu mdogo mdogo.
Mm. Unatoka naye.
Akienda kutingwa tu ndinge hivi unampin. Unampin, mnaingia naye. Unaweza enda naye kwa ATM atoe ganji akujenge, upige tu naye lap tu.
Una
Au withdraw baka pesa yote. Umeona? Yani ilikuwa ni masarakasi yani. Hata hizo vitu mu imagine saa zingine yenyewe muonaga yenyewe nilikuwa na risk.
eh. Eh, ni risk.
Juu hatuko tunaangalia hatunaweza dedi.
Eh, hakuna kuangalia, uogopi?
Ai, mimi hata makarao alikuwa ananitolea gano na ananiambia nisimame, namwambia ua. Nilikuwa naambia ua, wanapiga toa, mimi huyo. Kwanza wakipiga sasa ndo mbio inaongezeka zaidi. Unajua sikuwa nakimbia straight.
Oh, unapiga makona.
Nilikuwa napiga piga sasa hata haiwezi kupima.
Ah.
Sasa labda upate ule sanse ako fiti, lakini pia unajua pia inategemea ni area gani pia tumepatana.
Ule ametrain kabisa.
Juu pia kuna area pia ukikuja kimandazi pia wewe utaumia.
Unachukuliwa mbaya.
Umeona? Yaani ilikuwa ni noma, ilikuwa ni noma. Mimi hadi na wale masanse tuko tunawindana nao saizi ni mabigi.
Mm. Mm.
Hata hao ndo wanafundigia initiative yangu. Hao ndo wananisupportigi venye muzunguka prisons.
Oh, so mm.
Najua muzunguka prisons kwa sababu najua umsee pale kuna malosti.
Mm.
Kuna mtu pale ndani, mtu hana wao, hana watu wao, mtu ni orphan.
Mm. Mm.
Ama unapata mtu tu yeye yuko tu.
Mm.
Umeona? Sasa ule msee mimi na understand.
Kupatia jela mtu tishu moja na sabuni, umemweka mbele, huyo jamaa hawezi kusahau life yake.
Eh.
Hawezi kusahau tishu na sabuni. Mtu mwenye anajua mambo ya jela vizuri, umesaidia ule mtu sana ba. Sasa mimi huchangisha matishu, masabuni.
Hakunaga sabuni?
Nani atakupea sabuni?
Eh?
Nani atakupea sabuni pale?
Na watu uogaje basi?
Sasa si inategemea vile wewe utaishi. Kama utakubali kuolewa, utaoga na sabuni ya bure. Pale watu wanaoana.
Watu wanaoanaje?
Watu wanaoana pale ndani bana.
Eh?
Pale kuna mpaka girlfriend and boyfriend.
Eh.
Na wote ni machali.
Unajuaje ni girlfriend na boyfriend?
Sasa si unaona tu relationship.
Eh?
Unasikia ukitaka kulala State House, ukitaka kuishi kama uko mtaa, lazima uanike nanga. Pale ndio maana unasikia mimi nasema naomba tu government. Kama unaweza kubali conjugal rights pale ndani, inaweza kuwa fiti sana. Inaweza punguza hizo vitu zinahappen huko ndani, sisi kwa sisi.
So hiyo ikwagi story.
Haikuwagi story, mimi nimekaa pale, mimi nimeona bana. Mimi hadi mabest wangu tumekosana huko ndani. Mtu anaamua kupeana nanga juu ya keroma.
Kiroma ni nini?
Food. Huko mtu anaolewa juu ya shida. Hauna sabuni, ukitaka kuoga lazima uanike nanga, hauna pesa. Ukitaka kubrush meno lazima uanike nanga, hauna tishu, uende kwa choo.
Na huyu jamaa yeye anatoa wapi hizi vitu?
Si yeye anajua vile anacheza huko ndani. Unajua huko ndani, acha nikwambie, huko ndani mpaka crime inaendeleaga bado huko ndani. Unaweza pata msame kuja kuonwa, unapata kuna wasee wanamrusha. Huko ukifanya noma huko ndani, unachajiwa tena. Unarudi, unapelekwa police station, unashtakiwa tena. Unakuwa na account ngapi?
Mbili.
Kama ulikuwa na moja. Umeona? Huko kuna vitu zinafanya. Unapata msee anadunga mtu kisu huko ndani. Juu na si kisu ati nini, ni kisu hizo wanatengeneza na hizo masufuri, hizo aluminium. Umeona?
Eh.
Hizo aluminium huko ndani msana ikata fiti. Anaikata poa.
Alafu ana commit crime bado.
Ana commit crime bado nayo pale hivyo. Umeona?
So tunaweza kwa jela tunaweza toaje hizi same sex marriages?
Hizo wakubali conjugal rights. Hata wewe mwenyewe, hata huyo mwenye alikuja na hiyo rules, lazima ukuwe na mwanamke. Hata Biblia imeandikwa. Si ni kweli? Biblia imeandikwa. Kwa hivyo government inafaa ifanye hii kitu kama ukweli inapenda raia wao na inapenda wasee wabadilike. Lazima hao ianze na hao wenyewe. Nani anaweza kaa bila bibi 3 years? Even hata 1 year tu.
Noma.
Hiyo ni noma.
Noma. Noma.
Na wewe ni binadamu. Hata madushi zo ukajaza. Dushi pia zo ukajaza. Kwa hivyo mbona usipatie huyu binadamu mwingine pia chance? Pia aweze kufeel kama binadamu ama mwanamke. Ukiwa na kuna watu wanaletewa mabibi huko ndani. Wewe una weekend unapanga kama uko na kama ni mtu uko sawa.
Wanakuletea?
Jela lazima ukuwe na pesa. Jela kama una do utadai.
Eh? Eh?
Jela kama una pesa utasonga.
Remand na prison ni gani noma?
Remand na prison, remand ni noma kwa sababu unajua remand wewe bado hujafungwa. Mfungwa ni mali ya serikali. Na mfungwa anakula fiti.
Eh. Eh.
Mfungwa kwanza analala kwa mattress vizuri, anakula chakula iko na mafuta, anatoka asubuhi anaenda kazi, anarudi.
Eh.
Umeona? Lakini remandi, ule ni more fire.
Eh?
Huko ni more fire.
Nini eh?
Remand, huko ndo mahali pa watu wanaoana sana.
Kwa nini?
Kuna watu wanajiita mamende huko ndani. Mende ni mtu joo. Wewe ukisleki tu naye kidogo, anapita na wewe mbaya sana.
Eh.
Huko kwa unataka food.
Eh.
Hauna food. Unajua umekula ile ugali na maji.
Eh. Eh.
Inaitwa kama.
Eh.
Hiyo ukipiga hiyo unajua inaongeza, nika inaongeza njaa tena.
Eh.
Nika umepiga uji.
Eh. Eh.
Breakfast umesahau umepiga uji haina suge. Na ni uji pienga hivi.
Eh.
Umeona? Sasa ile life iko huko ni life noma sana.
Eh.
Huko unapata mapasta wengi wametoka huko.
Eh?
Ma religious hoka hawa wengi huko wametoka.
Hawakuolewa huko. Hao hawajaolewa huko.
Kuna wale pia walimarika tu, ni vile tu sasa hawa walitumia hiyo neno vizuri.
Vizuri.
Mapasta wengi mimi najua mapasta wengi ndivyo tu siwezi wataja juu wao uficha white.
Au ficha white, eh?
Hao uficha white hawataki kujitokeza kama venye mimi unaona mimi nilijitokeza na nikakubali. Na siogopagi kuambia mtu who am I? Mwambia msee mimi ni King Kafu the Reformist, I'm a former gangster.
Yes.
Kama nilikudhulumu pole.
Yes. Eh.
Umeona?
Eh.
Tumeokoka. Mimi husema mimi nimesevika.
Eh.
Kwa hivyo mimi hata pasta ama pasta wetu hawa, kuna wale hata Mimi nawasikizaga tu.
Eh.
But hakunaga kitu inaendelea. Mtu wakomboka.
Hakuna. Wakomboka mbaya.
Wakomboka. Juu kama ukweli unataka kusaidia, una kupreach amani.
Eh?
Mbona usitafute ama youth man? Ama pia ujitokeze, upe ma youth man wengine hope. Si ni kweli? Sababu kuna mtu anajua crime ndio kila, mimi kama mimi niko najua crime ndio kila kitu. Umeona? After kuja kusare crime, sasa unajua sasa mpaka nikakuwa muoga, nilikuwa naangalia tu raia view sasa. Na waona tu hivi, na waonea tu hivi hivi. Juu unajua wa raia ni noma sana. Wakiamua kukuaktia hawa na kumanga.
Watakuaktia mbaya eh.
Bana, unajua sasa ukiamua kukua mgondi, wewe unakuwa adui ya raia na polisi. Utaepea wapi?
Hakuna.
Sasa unaona, ndo maana mimi nikaamua wacha nijitokeze na mimi najua lugha, najua vile tunaongeaga. Umeona? Sasa mimi nikasema mimi ndo najua vile naweza banja na vijana venye una kama sahii mimi nawasaidia kurecover ma illegal guns hizi ziko mtaani.
So how many, nasikia umefanya a lot of recovering of illegal guns.
Yeah.
Ngapi umesha recover sahii through reform?
Naweza sema nimerecover bonoko moja.
Bonoko moja ile ifanyi?
Yeah. But inaiba.
Inaiba.
Inafanya kazi. Nimerecover origi mbili. Moja nilirecover Kikuyu, ingine Buruburu hapa, hiyo nilitoa Dandora. Na mimi ni vijana tu. Unaona vile mimi nashukuru Mungu alini bless, nikapata pale job Ghetto Radio. Sasa mimi natumia hiyo kitu, hiyo platform kubanja na vijana, kubadilisha maisha zao, kuweza kurudi maisha ya normal. Kwa sababu hao vijana hawana mambo. Mimi nawajua vizuri. Na wenyewe wananipigiaga simu wao wenyewe. Ni aje? Uko aje? Uko fiti? Mimi nataka kuchange kama wewe. Unaona? Hatuwezi tumia gun kurecover gun. Umeona? Kuna vile tunaweza ongea na vijana na wanarika. Kurudisha na kijana kukusikiza sio rahisi. Makarao hawezi enda kuchukua gun vile mimi naenda kuchukua.
So unaendaga aje kuchukua?
Mimi nawaongelesha. Naambia ni aje? Hii gun si ati nakuforce. Mimi nataka ureform roho safi. Na ukireform inakaa na form. Umeona? Design wewe hii gun ukirudisha vile mimi nilibonga na gava. Kwanza nilikaa na chini na government, nikawaambia naweza taka kuwasaidia.
Yes.
Niwasaidie kazi at least. Hawa vijana mimi sipendi kuona nikisikia vijana wameanguka, nasikiaga vibaya sana. Juu kama ukijana ungempatia second chance, angerecover hii gun na hata awezi kukusaidia kukuambia ni aje, hata kuna zingine tuko nazo juu hao vijana wanaogopa nyumba kumi.
Mob sana.
Wanaogopa ama pasi. Umeona? Wanaogopa chief. Wanaogopa stenje. Ni wapi pengine watarudisha? Kasi mimi niende niongeleshe niwaambie nileteeni mimi. Uzuri government vile tumeongea nao, hakuna kufanya, hakuna kunini hii gun.
Ma fingerprints.
Hakuna ma fingerprints. Unapewa amnesty hapo hapo. Unaona? Na wakina KNFP na Rexa. Na bado gava tu yetu bado. Umeona? At least tukirecover hizi guns mtaani, hao vijana wako nazo. But wanashindwa watarecover aje? Unajua sasa hii ni kunitrust, wamenitrust. Jua kwanza Kikuyu hajaifatwa. Na kitu ya kwanza ukirecover au makarao wako wanted na wewe na waleta on ground.
Okay.
Wewe unakaa pia uko pale. Unasamehewa hapo. Mbele hapo. Mabigi wako hapa. Umeona? Kama hii ya juzi hata ni watu wenye walikuja kukava.
Hii ya Buru.
Hii ya Buru ni watu wenye walikuja kukava hiyo. Umeona? Kwambia ambia raia kwa ongelesha vijana, waambie live. Wakirudisha bunduki kuna kitu inafanyika.
Na huo kijana huyo alileta gana alikuwa hapo?
Huyo kijana alikuwa hapo. Alikuwa hapo. Mimi nakuhakikishia life safety yako. Juu mimi najua masanse. Kuna mwingine alirudisha kwa nyumba 10. Kijana alipatikana Murang'a amekangwa. Na alikuwa amerudisha AK. Umeona? Unaona hiyo sio fair.
Hiyo si fair.
Hiyo si fiti. Huyu kijana ameamua kujisalimisha. Hata amnesty iko. Mimi kile niliambia tu gava, mimi nitasaidiana na nyinyi vizuri. Bora mtusikize na mkuwe mnakuja maforum zetu. At least. Na pia kitu ingine poa, government kama inataka kumaliza crime, itutafute. Sisi ma reformist. Sisi ndo tunajua maisha ya vijana. Sisi ndo tunajua vijana. Kama sahii unaona kijana akitoka, unaona kama mimi nikitoka jela. Mimi nilitoka jela 206. Umeona? Toka jela 206.
Nilitoka hivi, hakuna hata sikushikwa hata mkono. Hakuna hata mtu anajua tu msee anaenda wapi. Umeona? Wewe tumekuachilia hapa, fanya muadhara, wewe ndio utakuwa customer wetu next. Yaani wewe lazima ukuwe customer wa gava ndio akushughulikie.
Urudi.
But pale hivyo msee, mimi nilikuwa naona msee akitoka pale hivyo jela, government haimshiki, muulize rada yako ni gani? Uko na plan gani sahi? Umereform? Eh, nimereform. Unataka kufanya nini? Eh? Government hata sawa pale ni rehabilitation, but sio full rehabilitation, because umsee unapiga hesabu umemaliza 20 years in jail, sawa? Ukitoka keja yako, vitu landlord amefungia vitu zako, vitu zako zimefungiwa kabisa, sawa? Umsee akitoka nje unaenda wapi? Huwezi rudi mtaa yako,
Huko uko na noma.
uko na noma. Utaenda wapi? Utarudi street, si ni kweli? Ama upate mbogi yako ingine, juu kuna ile pia mbogi, mbogi ishajua jamaa wetu anatoka leo, eh?
Ya shughuli.
Wanakuja wanakupokea, unapigwa kwanza kiekei hapo, unaambia ni aje, ni ingurume bado, ingurume bado. Umeona? Sasa gava ni poa, huyu msee akitoka jela pale hivyo, imface, imkute ni aje, after hapa what next?
What is your plan?
Iwe what is your plan? Imshike mkono juu. Acha nikwambie, unaona wagondi, unasemaga ati wagondi wako na maskills mingi sana. Angalia, kuna wasanii, kuna maartist wa kuchora, kuna watu gani, yani wakulima. Umeona? Sasa mimi kile mimi naweza taka kufanya, na naomba tu Mungu atajalia nitapata hiyo kitu. Nataka kutengeneza halfway home. Halfway home pale ndani kuna technicals mingi zinafanyika. Umeona? Kuna welding, kuna hizo mambo ya electrical, mambo ya poultry nini, umeona?
Electricals.
Yaani kuna kila kitu pale ndani. Unaona kijana akitoka zabe pale, akitoka jela, tunamshika mkono, tunamchunguza background yake ni gani, rada yake ni gani, akitoka hapo what next? Ana place pa kwenda, tunamchukua, tunamweka pale. Skill yako ni gani? Mimi najua kufua.
Kupiga randa.
Ama najua kupiga randa. Umeshika? Sawa. Pale kuna carpentry. Umeona? Tunatafuta matenders kwa government, ama tunatafuta wasee tu nje nje, maoda kama ni kitanda unataka, unakaa pale. Umeona? Yani ikuwe ni kitu, ikuwe ni place, na pale tuna manyumba za wasee wa kukaa. Unaweza ita hadi familia yako, mnakaa pale, unaji establish fiti, unaondokea. Kama wewe ni mtu wa welder, unabaiwa mashini yako na unatafutiwa base.
Okay.
At least unaona hii utakuwa umesaidia kuliko msee akitoka jela pale hivyo.
Umesaidia.
Mimi nishakuwa na situation. Ni vile tu mimi ni janje. Umeona? But venye mimi nilitoka nje, nikakuja nikaanza kufanya job za mtaa, shoe shine, nafyekia wasee mtaani. Nikakuja nikapata pale City Imaging kwa nafanya, nalipwa so moja kwa siku. Ukifanya overtime unalipwa 250. Nikafanya hapo 4 months. Nikatoka hapo nikaenda wapi? City Mortuary. Hapo kwa hardware nilikuwa tengeza ma coffin. Juu nilikuwa carpenter. Kwa nimetoka na hiyo skill huko nda. Sasa mimi kwa tengeza ma coffin pale hivyo nje, nimeandikwa kazi pale. Saa zingine kwa hivyo ndani pia kuna msee pale hawa sasa wanakuita, kuna kakibaruch pale. Panga mabodies za wasee wamesonga. Umeona? Sasa hapo ndo mimi nilikuwa na survive, napata pata tu kitu kangu kadogo. Sasa nikakuja nikaingia Ghetto Radio. Ghetto Radio nimeingia kama messenger. Najua pia patient pia inalipa.
Nalipa sana.
Ukiamua kubadilika, change kila kitu. Amua wewe, wacha tamaa, ile mbogi yako achana nayo. Kama hata ni tenje, badilisha namba, hama hiyo area kabisa. Umeona? Na hivyo ndo mtu anakama hapa na change. Lazima u sacrifice, lazima uumie. Ile maisha ulikuwa unaishi ati ya dosa yote, dosa yote, inabidi nini, kula ile yako pia.
Uikalie down.
Mimi sikuwa najuaga kukula jasho yako ni, yani ni raha hivyo. Hata kama ni kadogo, but hakuna mtu mnasumbuana naye.
Iko fiti.
But hiya crime. Hata ukiingia kwa hoteli uko rada bado, hata kiroma inaweza enda mali wrong. Umeona, uko rada hadi kwa choo, hadi ukiingia kwa choo ya klabu uko rada.
Jamaa anaweza kakutokea.
Jamaa anaweza kutokea. Juu saa zingine unajua pia mko na garage na mambogi.
Eh.
Labda juu kuna matime pia unapata Labda wewe hauna ndenga, alafu unaona kuna jamaa kako na ndenga hapo, inabidi utafute msee, mnakuja mnampin, mnachukua ile ndenga unaichukua, alafu unakanja huu msee. Do. Sasa unakuwa na magaraji mpaka. Tena upata wagondi pia walikuwa wanauana wenyewe kwa wenyewe. Sasa ingine maganja na ganji pale.
Sana.
Labda mimi nimesunda, umekuja umejua baadaye, unakuja unanitokea unanikanga. Tumepunguzana hivyo pia sisi wenyewe. Juu mgondi ako na hasira, kuna hasira mtu anakuwaga nayo. Yaani kuna roho unakuwaga nayo ukiingia, ukiwa tu saa zile unataka kwenda kufanya action. Kuna roho inakuingiaga buda. Yaani hata unashinda ni roho gani? Mimi sijai understand. Unafanya scene hadi unajiona kwa video mahali, unasema usi wewe.
Eh?
Unasema usi wewe.
Kwa nini?
Zile vitu unafanya pale ni kama una act movie.
Umechafua.
Crime ni noma. Crime ni noma.
Eh?
Crime ni noma. Gava isipuuze, isichukulie nini, isichukulie vitu rahisi.
Isichukulie rahisi, eh?
Isichukulie rahisi juu vijana kama sasa unaona vile mambo ya chuo chuo inaleta noma noma hivi.
Noma.
Crime itapanda kama watai nini mapema. Ai, crime itakuwa juu sana zaidi. But tunaweza punguza hii crime.
Tunaweza.
Gava wa communicate na vijana.
So vijana communication. So hii CBO yako unahitaji?
Mfungwa ni binadamu.
Mfungwa ni binadamu.
Mfungwa ni binadamu.
So umeiregister?
Nimeregister.
Yeah.
Yes.
Iko na directors already.
Iko na kila kitu. Nimeweka wasee fiti, wasee tunataka hii kitu ikuwe bigi. Tunataka hii kitu isaidie society.
Yes. Vijana.
Pale sisi hatuangalii kabila. Wewe umereform. Unataka kuishi maisha fresh, come.
Fiti.
Kuja tutakushika mkono. Umeona kama sahii hata gava haini appreciate kitu ya kwanza. Gava ini appreciate hata kidogo. Sababu sijiona hata gava wamekam ni aje unafanya job poa, unataka tukusaidiaje initiative yako iendelee kugrow. Kwa sababu unapata ule kijana amerudisha gani. Anadu nini next?
Atakaa njaa.
Si atakanja na kikanja what next?
Atarudi crime tu.
Alafu na ujue gava inashangaa sana a vijana wanajua kutumia mandenga na wajenda training. Umeona? Inabidi unajua shida inafanya unajua mambo mingi sana. Shida inafanya mpaka unajua kizungu.
Eh?
Shida na hujasoma. More fire.
Unaongea kizungu ni?
Unaongea kizungu fluent na hujasoma. Ni shida. Ni noma.
Eh?
Hey, life wewe msemaga life ni dimanga.
Eh?
Life ni mawe ile serious. Auto igonge itoi waba.
Eh? Eh.
Sasa lazima uende ucheze kawe.
Ucheze kaa wewe. So umesha guns zinaregistiwa, zinarudishwa, na tunaweza mopaje more than 3 or 4 guns? Hizi gang za mtaa, especially Eastlands, tunaweza kuwa na communication aje ili waache ugangster?
Ugangster vile tu nimekushow, vijana gava inafaa ikae chini. Iende isupport ma hizi masibio za vijana, isupport ma youth group. Isianze kuambia vijana vile sijui endeni mfanye nini, endeni mfanye nini. Isikuwe na process hizo mingi. Gongia naga hiyo. Gongia tunaanza kumpatia patia mambo hizi hizi na hizi. Unamchanganya, mwambie straight to the point. Ganji ndio hii, mnataka kufanya nini na do? Na mkuje na ma financial advisors. Muoneshe ni aje, kusave ni hivi, hivi, wafundishwe kunini do. Umeona? Hizi group zikikuwa funded, hao wanafanya poultry, hao wanafanya nini, hao wanafanya nini. Umeona? Crime inashuka na ile rate. Kwa sababu saizi mimi ni former criminal, si ndio? Mimi nashikanisha rada vile iko. Sasa napiga hesabu, mimi ni carpenter, si ndio? Najua sasa nikakuwa na hizo mashini, za carpentry nini nini, hizo maranda manini manini zote. Najua nitachukua vijana kadhaa, juu mimi najua vijana kadhaa wale ni macarpenter. Umeona? Nikiwaleta pale, wale wakishashika shika rada, watoke toke wafungue zao, wataandika kina nani?
Former reformers.
Mtu mmoja, unajua ukichange life ya msee mmoja hivi, umechange life ya watu 10. Umeona? Kwa sababu wewe huwezi kuwa poa ukakula peke yako na huwezi fanya job peke yako.
Uwezi. Kweli.
Si ni kweli? Lazima uwork as a team.
Hasa government ikianza support ma initiative za vijana. Unaona kama initiative yetu, unaona kama hiyo plan tuko nayo. Unaona hiyo plan ya kujenga halfway home. Unaona ni plan poa sana.
Ni poa sana.
Hiyo tuta change life za maisha ya kila mtu. Maisha ya kila mtu kabisa. Wale mareformist wako mtaani, unajua ni wengi. Unajua tukisema saa hii kwanza tunataka kupanga kwanza crusade. Crusade ya mareformist.
Wapi?
Tunataka kupanga, tutawapatia hiyo, tutakuchapia.
Mtanichapia.
Tutapanga hiyo crusade ya mareformist. John Kibera ni pastor wetu. Unajua John Kibera ule former grave digger.
Oh, John.
Ule pia ni mtu wangu wa nguvu sana. Unajua tunawaka za team.
Oh.
Ule pia ni pasi anawapea maneno sasa pa.
Yeah, hakuwa neti.
Pasi pia amekula maragwe pia.
Eh.
Pasi amekula kula maragwe pia.
Oh.
Ni vile tu pia alireform. Unaona mpaka alipeana nyumba yake ile alikuwa amebai.
Okay. Oh.
Alipeana nyumba yake akaigeuza children's home. Juu yeye mwenyewe anajua. Si ati mgondi anaga utu. Mgondi ako na roho ya utu. Ni vile wewe una communicate, una cooperate na yeye. Mimi ukinitolea gani mimi nakwambia chukua kila kitu. Siku yoyote ukitolewa gani tulia.
Eh?
Kwani simu ni nini?
Si kitu ya maana, itaweza enda tu.
Alafu pesa utapata ingine.
Utapata ingine.
Kwa hivyo we ti tu.
Yeah.
Hivyo ndo mimi naambiaga wasee. Ukitokewa relax. Usikufe juu ya nangosi ya ngirimbao ama hata ya iPhone.
Yeah.
Utazikwa na hiyo tenje. Wacha iende, utabai ingine. Uhai ni muhimu sana. Ha? Uhai ni muhimu.
So
Umeona? Sasa mimi najaribu tu ku venye naweza nini ya vijana at least wa change. But government i recognize vijana na iwapatie support.
Na iwapatie.
Vijana hawahitaji hata do. Support tu, support tu peke yake. Ikuje iwaoneshe njia. Tunaenda hivi. Ituoneshe tu njia safi hivi. Kai plan yangu, mimi najua tu Mungu. Mungu ataimake ikuwe successful. Sababu hii afu hiyo mimi najua itasaidia wase wengi. Ona mimi mtaani, vijana kama ukijana sasa venye amerudisha gani.
Itasaidia wengi.
Huyu kijana ni msana anataka biz. Sasa anapiga tu biz yake tu kadogo pale hapo ziza maremare.
Eh.
Unaona anapiga shughuli ya maremare.
Alikuwa kijana wa mtaa gani huyu alirudisha Dandora, eh?
Dandora.
Aha.
Umeona? Alikuwa kijana wa D na ni kijana mpoa sana.
Eh.
Unaona ni kijana mlee, si kijana mbigi, kijana 24 years. Na amerudisha gani. Ule bado mwingine alirudishaga huko Kikuyu, alikuwa ni boy wa uni.
Uni gani?
Siwezi kumbuka ni uni gani, but alikuwa wa uni. Ni msee amesoma mbaya sana. Umeona? Yaani ni situation inafanya mpaka unaamua kuingia kwa crime. Mimi na mimi siogopagi kuwaambia. Mimi nawaambiaga tu direct, ni aje watu wangu. Turudishe hizi mandenga. Tukae maisha fiti. Na ukirudisha inakaa na form. Umeona? Sasa government ijaribu pia kutupiga support. Ukijana anataka aje? Umefanya kazi poa. Ukijana anataka aje? Shika watu mkono. Mtu akitoka jela saa hii ashikwe mkono. Apangwe. Juu huo msee mmoja huyo ametoka huyo, labda hata kuna ndenga kama mbao.
Amezificha tu.
Amezificha. Hata mimi kile nafanya naendaga mpaka prisons. Msana anaweza kutuma mpaka gun maliko.
Eh?
Msana kutuma mpaka gun maliko.
Anakuambia gani yangu iko mahali fulani.
Mimi hapo nilikuja kugundua lini? Unaona mimi kwa siku tulikuwa mbambo na bro. Tulikuwa na bro wangu. Bro wangu pia ni reformist. Sasa ali reform. But sasa tulikuwa na yeye ndani. Na yeye ako na ndenga. Sawa?
Yeah.
Na ndenga iko nje na mimi niko karibu kuto.
Uko karibu kutoka.
Umeona unamwambia ni aje? Rada ni hii na hii.
Yeah, bro yake alikaa ndani how long?
Bro wangu amekaa sana ndani wewe. Unajua mimi kitu nilifanya kwanza nikaingia kwa crime sana. Kitu ilinifanya mpaka nikaingia kwa crime. Tulibambwa na noma hatujui. Kuna robbery ilifanyika. Journalist alikuwa ametekiwa. Sasa mimi venye mimi nilikuwa nimezoea kuamka asubuhi, hawa wase wa crime wakikuja, wakishatoka hizo Alibad, kuna crime ilikuwa inaitwa Alibad. Wale watu wanatoka maocha wale. Mtu ametoka ameuza ng'ondo huko ama ameuza mahindi, akianguka ambassador hivi na kuku yake. Anarogotwa.
Hapo, eh?
Hapo akitoka tu Moshadha huko ameshuka ambassador. Sasa stage ya kwanza gani ambassador?
Eh. Eh.
Hapo tu akishuka tu sisi na yeye.
Eh.
Leta ile umechangisha huko Moshadha.
Eh.
Tunampiga ngeta hapo mbaya sana.
Eh. So jamaa brother yake alikuwa myang ama older?
Bro wangu mbigi.
Alishatoka?
Bro wangu alitoka kitambo sana.
Hata sasa anafanya tu biz biz. Yeye aliacha mambo mingi sana.
Ah.
Sasa kuna bro wangu pia tulikuwa tumebambagwa na hiyo kesi ya kwanza.
Eh.
Yeye akakuja akadedi.
Eh, pole man.
Alidedi, akatoka tu prison hivi akadedi. But hiyo tunasema tunaachia God. Hiyo ilikuwa ni life tu.
Hiyo ni life.
But mimi nataka tu vijana wa change. Hiyo ndo aim yangu.
So Ghetto Radio saa hizi unapiga, ulitoka kama messenger uka grow through.
Ghetto Radio niliingia kama messenger, nikapiga messenger, nika build trust poa hadi kuna siku wamenituma sarakasi huko South B pale go down.
Eh.
Wamenipatia half a million, unanipima jo.
Eh, eh?
Wananipima wakanipatia half a million nipeleke go down.
Eh.
Wakanipatia mpaka pesa ya cab, but sikupanda cab.
Eh. Eh.
Nilibeba hizo half FM. Nilitembea hiyo Ngara hiyo, nikaenda mpaka gari za South B pale za Afya Center hapo, nikapanda nimeshikilia tu hivi, nikapanda nikalipa 20 bob.
Eh. Ukaingia.
Na nikaangusha pesa na nikarudi.
Wakaona sasa
Wakaona huyu msee ameanza ku nini, juu kuna matime unajua si kila mtu alikuwa anajua mimi ni reformist kwa hiyo ofisi.
eh.
Sasa kuna siku nimeenda town, nimetumwa tu kubuy maji, ma breakfast. Nikapatikana na gari ya flying squad, nikatupwa ndani mpaka Central na mamaji zangu ndani.
Eh.
Wanaona ni kama niko napima rada.
Eh.
Unajua si makara wengi walikuwa wanajua nimereform hizo masiku.
Eh.
Juu after jela kutoka 206, I Ghetto Radio nikakuja 207, nikafanya fanya tu hizo tu messenger messenger.
Eh.
Sasa mara kadhaa hao wamekuwa wakinitoa Central.
Eh.
Mara nimebambwa, nimepelekwa Muthangari huko, nimepelekwa Gigiri, juu huko ndo kwa flying squad.
Eh.
Unajua sasa mimi nilikuwa na deal na wazee.
Eh. Eh.
Hawa wanaitwa wazee.
Eh.
Sasa unapata matime nilikuwa wananibamba, wananipeleka hadi mdosi anakam. Unaambia msee amechange. Ndio sasa wakajuaga.
Wakajua eh?
Wakanipatia hiyo platform, wakaniambia wewe uko na talent. Mwafrika ndo alikuja kugundua talent yangu. Si unamjua Mwafrika?
Eh. Unajua Mwafrika?
Mwafrika ndo aligundua talent yangu juu pale tuko kuna Rapture, kama Rapture the Scientist tulipatanaga na yeye Industrialia.
Eh. The scientist eh.
Yeye pia alikuwa na mangori zake huko sijui nini ilikuwa.
Eh. Eh.
Sasa tukapatana pale Ghetto Radio. Haya, wewe ulikuwa wapi? Mimi nilimjua tu na kofia. Mbusi pia tumekuwa naye pale.
Wewe mlikuwa naye huko gate.
Sasa Mbusi na yeye ikakuwa rada, ikakuwa chafu, akachujwa.
Eh.
Mimi sasa nikakuwa mimi ni messenger na bado na record show nyingine ilikuwa itafika mtaani.
Eh.
Yaani Mwafrika na DJ Zack. Sasa tulikuwa napiga story tu na Raf pale na nani Rapture.
Mwaf. Eh.
Napiga story pale za mtaa nini nini. Sasa kumbe wanabambika na hizo story. Sasa wanakuja wana record tu kisniper na hatuju. Zinatupwa on air. Inacheza inakuwa wasa wanabambika sana. Sasa tuko na record show. Sasa nikakuwa nalipwa ya kurekod na ya messenger.
Na messenger. Eh.
Sasa kukakuwa na issue hapo.
Vacancy. Eh, Mbusi akaenda eh.
Mbusi akachujwa, Mbusi akachujwa. Sasa nikamwambia Mbusi badala aende arudi pa. Mimi nikaachia Mbusi hiyo job ya messenger.
Eh. Eh.
At least asiende juu mimi nilikuwa na understand Mbusi.
Eh.
Mbusi ni msee wa coach. Mbusi pia alikuwa ni asla tu wa kawaida kama mimi. Sasa nikaona bala aende home, wacha nimwachie hiyo messenger. Mimi niendelee na ile kurekod. Hiyo nikamwambia hii nikichujwa,